Tunahitaji kuhurumiwa. Tafadhali, tunahitaji utu na ungwana ufanye kazi. Kwa nini tusulubiwe? Huku zikisikika shangwe na mayowe yenye kukera kama sharubu ndefu wakati wa kunywa mchuzi. Kilichowaponza Wafilisti ni kukubali kumwacha Samsoni azishike zile nguzo kuu mbili kwenye ule mjengo. Kilichotokea ni historia mpaka kesho. Na kilichowaponza Linköping FC ni kuwaruhusu Stockholm Players kuingia uwanjani tu. Kipigo walichopata hata mgonjwa akihadithiwa ni lazima akate roho, tena bila hata kumsubiri Israeli mtoa roho. Hata mbwa koko hapigwi hivi jamani. Stockholm Players. Riziki hata ichelewe vipi lazima itafika. Mwaka 2019 muhenga mdogo zaidi duniani aitwaye kwa jina la Hamochunge Ebodebode William Latan alisema, maisha ni mafupi ukiwa mwenyewe, ila ukimpata mwenza wako ni marefu zaidi ya tonge ya mtu mwenye njaa. Wahenga bana. Na sasa vijana wa Stockholm Players wanaenda kuyaishi maneno ya wahenga kutokana na ahadi nono walizoahidiwa kabla ya kuingia uwanjani na kuwaparua Linköping mithili ya samaki wabichi. Diambese. Milimbwende hao waliotolewa bure bila mahali, basi wanapewa chaguo mbili tu, ni hama wakubali nguo ziwakute Stockholm au wafungashe virego vyao na kuja wenyewe Stockholm. Ukistaajabu ya Musa kugawanya bahari ya Shamu kwa fimbo tu, basi utayaona ya Stockholm Players kuvunja mioyo ya mji mzima wa Linköping kutumia mpira. Na mchezo huo umeisha kwa goli 4 upande wa Stockholm, na huku wachezaji wa Linköping aidha timu ya Linköping ikipoteza kwa mabao 2 tu. Mtangazaji wako ni William Ebisampe Wilatan Alekut Mane Magnet, ni baba sita wa mama sita wote. Kobe my husband. Follow MIFA TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram na TikTok ambako tunatumia MIFA TV. Pia unaweza kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Asante.